Kama ilivyo ada, kila Ijumaa tunakuletea Vimbwanga, na wiki hii basi Riggy G asema Wetangula na Mudavadi waliwauza Waluhya kwa bei ya jioni, huku Rais William Ruto akiwaita wanasiasa wa upinzani kuwa manabii wa uongo.
Si hayo tu mtazamaji, Maraga yumo mbioni katika safari ya Ikulu mwaka 2027.
Inakuwaje? Paul Nabiswa anaarifu.
Tuanze na ngoma mpya kwa hisani ya jaji mkuu mstaafu David Maraga ambaye anataka ubwana wa nchi katika uchaguzi mkuu ujao. Na mbunge Caleb Amisi aliyekuwepo akatapika ya kwake kuhusu Rais William Ruto.
Standing here is a man who will always tell you, I'm the only member elected who has never met one William Ruto. And I'm in the history. Yani mimi na Ruto tuliweka mpaka. There is no meeting place.
Ila Ruto mwenyewe alipo anadhania upinzani una kiherehere.
Tuko na manabii wengi wa uongo watakuja kuambia hii haina maana, pesa zenu sijui nini, oh sijui nini. Wale watu ambao hawana maana kabisa. Bure sana.
Na mbona naona kama mwingine amesikia, ati mimi nasikia, mimi ndiye Sifuna.
Alafu kundi la Sifuna na wananchi wake lilitua Thika katika mkutano wa siasa kwa vishindo, ila awali lilipitia kanisani na wafuasi wake wakachafua hewa ya kanisa.
Kwa sababu ya hiyo makosa tulijipiga fine tu sisi wenyewe. Tulijipiga tu fine sisi wenyewe na nimeishika hapo. Sasa sijui Bishop utanielekeza tutaingiza kwa kikapu gani hii fine yetu.
Sasa ndio iweje?
Hii ndio ilikuwa lunch ya watu wanapiga kelele. Sasa tumejipiga fine, wacha tupatie kanisa hiyo makosa yenu ndio kwamba.
Kisha baada ya baraka kanisani wakapata ujazo wa Roho Mtako wafuasi na wakaingia Thika na wimbi kubwa la wafuasi. Na huko magharibi mwa Kenya upinzani ulipiga kambi huko, japo unamsema sana Rais Ruto visivyo, na Gachagua na wenzake wakajishaua kwa niaba ya Waluhya.
Ebola! Ebola! Watu ya jamii mligongwa au kugongwa? Mligongwa au kugongwa? Sasa leo asubuhi Kasongo alikuwa na Musalia na Wetangula ati wanapanga mkataba ingine season 2 ya kudanganya nyinyi. Mtakubali?
Nawahakikishia nyinyi leo tutakuwa kwa meza. Hiyo meza ikikuwa ndogo, tutavunja meza, tujenge meza nyingine.
Na kwa chuku huwawezi.
Weta na Musalia wanauza nyinyi bei ya jioni.
Na katika bunge la taifa mswada wa fedha wa mwaka 2026 umeanza kuleta vijembe.
Of late, I have been invaded by a very few militia who are making noise behind me.
Thank you.
Called Wamunyoro and Wamitego. They have just invaded where I'm sitting chair, and I am giving them, I am giving them space to sit here. Otherwise, they should be on the other side of the house. But they are shouting more than they are right on this side. What I'm going to do from next week, I am going to excommunicate them from this side so that they become partyless, they become churchless, and they become committeeless.
Thank you. Thank you.
Kwingineko huko Kiambu kuna kesi inayohusiana na vurugu za mwaka uliopita za maandamano ya jinsi huko Kikuyu, japo kukazuka sarakasi nje ya mahakama na siasa za one term zikashamiri. Na je, kiitikio cha Maraga kuingia Ikulu cha semaje vile? Ndio hivyo, ngoma ya siasa ya Kenya ina mambo mengi tu. Na miondoko hapa na pale ndani ya Vimbwanga. Paul Nabiswa, NTV.